Hii ni Uhondo Michezoni, updates ya UhondoTV. Mimi ni top scorer Futa jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Karibu sana UhondoTV, karibu Uhondo Michezoni updates, karibu mwana michezo ambayo uko nasi moja kwa moja kupitia UhondoTV kwa wakati tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti ambazo umekuwa ukitufuatilia UhondoTV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, lakini pia taarifa nyinginezo zaidi ambazo zinajiri kutokea hapa hapa UhondoTV. Karibu tuwe sote, karibu tazame taarifa hii ambayo imekuwa ni kubwa kwelikweli. Kwa taarifa kubwa siku ya leo kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Africans kunako huko klabuni hapo kuweza kulimwa faini baada ya kuweza kutokidhi yale maelekezo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya Rivers United ya kule nchini Nigeria. Nini ambacho kipo kwenye taarifa hii na kipi ambacho kinaelezwa kuhusiana na taarifa hii, kama ambavyo nakupitisha hapa wakati huu taarifa hii uweze kuitazama kwa zaidi, lakini pia usiache kuniandikia maoni yako wakati huu ambao utakuwa umeitazama taarifa hii na kusikiliza kwa uzuri kabisa, bila kusahau kulike, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu ambazo zinajiri kutokea hapa hapa UhondoTV. Ndio sehemu pekee, ndio sehemu ambayo ni sahihi. Fanya kuwa chaguo lako la kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea. Sasa kama ambavyo nimekutaarifu kuwa Yanga imelimwa faini na shirikisho la soka Afrika CAF limeipiga faini ya shilingi milioni 11 klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kushindwa kujibu tuhuma za kuwafanyia fujo baadhi ya watu waliokuwa kwenye msafara wa Rivers United ya Nigeria. Malalamiko hayo yametokana na mechi ya hatua awali iliyochezwa uwanja wa Mkapa na Yanga kupoteza kwa bao 1-0, ambapo kupitia mitandao ya kijamii ya timu hiyo walalamika kupigwa kwa watu mbalimbali akiwemo afisa habari wa hii timu hiyo Charles Mayuku. Rivers United walipeleka malalamiko yao CAF, ambapo CAF kupitia mtandao wao wamethibitisha kupokea malalamiko hayo. CAF imesema mechi hiyo haikutakiwa kuwepo mashabiki, ila walibaini baadhi ya mashabiki waliweza kuingia uwanjani. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Dar es Salaam Africans nao pia rungu limeweza kuwashukia wakati huu, tunaweza tukasema hivyo, mara baada ya kuweza kufanya kitendo hicho ambacho hakijaweza kukidhi yale maagizo ya shirikisho la soka Afrika CAF kama ambavyo walikuwa wameagiza na kama ambavyo taarifa hiyo imeweza kueleza. Bila shaka taarifa hiyo imeelezwa kwa uzuri kabisa na wewe umeweza kuelewa kile ambacho kimeweza kuelezwa. Una maoni gani juu ya taarifa hii ambayo nimekusogezea? Au nao wananchi wapeleka malalamiko ya kile ambacho kilifanyiwa kule Nigeria? Sijui kama wanavyo vithibitisho basi wanaweza wakafanya hivyo, labda huenda ikawa msaada kwao zaidi. Lakini faini wamekwisha kulimwa na wanatakiwa kulipa, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa mjibu wa taarifa hiyo ambavyo imetolewa. Hii ni UhondoTV, endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hiyo ni Uhondo Michezoni updates ya hapa hapa UhondoTV. Mimi ni wako yule yule top scorer Futa jezi yangu nambari 7 mgongoni siku zote, yule yule Emmanuel Chazi.